Matembezi. Nimepata mchumba, mchumba na chuchu konzi nyuma zigo kama lote, sijiwezi sijiwezi, nimelipa kibanda ila mwenzenu na mtiani mchumba, nimempata demu mpya.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
Siku moja. Hii kesi bado ni ya kwako. Tena kesi ya moto mzee inavuka hivi. Nisikize nikwambie. Mwenyekiti anajua namna ya kusolve upande wangu. Na lazima mjomba tukudidimize wewe. Amini ninapokuambia, usifikiri kama umeweza. Yaani hapo umefeli mjomba. Yaani umeleta mbengele mbengele, mbangala mbangala mjomba. Eh?
Kaa silencer. Kaa kwa kutulia, tuliza mshono, usije ukashonwa. Hapa tatu nje akipita wanauliza humu ndani vipi? Kuna mchungaji au watu wamefungua kanisa? Unakwambia nilikuwa najiuliza hapa ni wapi? Una mapepo, tulia. Yaani jitulize. Huu ni moto, nimeamua kuwasha live. Wewe si umeniletea uchawi, si umeniletea mazinzongo. Sasa mimi ndo nakuletea live. Hii ni volcano inalipuka lip lip, nitakupiga vibao.
Nisikilize nikwambie Kisofa, niko radhi kufia humu humu ndani sio. Alafu unajua kabisa kwamba mimi nina kesi kibao na hii kesi ya kukuua wewe ni kesi kwangu cha mchumba tu.
Tulia. Haya, hey, katuni. Hey.
Baba,
Haya, kulikoni hapo? Kuna nini?
baba, ni ombi langu nipeleke kwa wanawake wenzangu, nipeleke kule kwenye jinsia ya kike. Mimi sipawezi humo.
Wewe twende huko.
Mimi naenda lakini mpeleke mtoto cha kuchuchumaa.
Wewe.
Mimi naenda ndio.
Wewe, tusibishane sawa? Twende. Tulia. Afande. Huyu unamchukua anaenda kwenye mahojiano naye, wewe baki na huyu. Sawa?
Sawa.
Na umoja kisha anasema ukweli wote.
Sawa.
Na ukimaliza kuhojiana naye, mpeleke kule kuwezie, usinilete huku maana atatia fujo muda.
Ndio. Sawa afande, hamna shida.
Hongera sana enyi wazazi, baba na mama, mumewalea watoto wenu malezi mema. Hongera sana enyi wazazi, baba na mama, mumewalea watoto wenu malezi mema. Hongera sana enyi wazazi, baba na mama, mumewalea watoto wenu malezi mema. Hongera sana enyi wazazi, baba na mama, mumewalea watoto wenu malezi mema. Ah, hongera baba na mama. Hongera. Ah, hongera.
Sema ukweli. Ongea kila kitu.
Mimi nipo tayari kuisaidia jeshi la polisi. Na ndio maana nimekubaliana na kila kitu, niko hapa. Kwa hiyo naomba usinipige baba, usinipige baba. Naelezea yote. Mimi sio mgumu kiasi hiko. Mimi jamani, mimi ni kweli wahusika wa tukio hili la mauaji ni yule bwana MC. Yupo bwana MC, yupo Steno, yupo mtu mmoja anaitwa Bongo Bini. Au ndo amefanya hilo tukio, au ndo amemuua huyo binti, wamembaka. Ila kwa sababu gani mimi nimekutana na hilo tukio? Siku analifanya lile tukio, mimi nilipita pale. Nikamkuta bwana MC akanifanyia hivi, akanifanyia hivi. Afande na roho mbaya yule jamaa, mfungeni. Mkimwachia taharibu jamii. Yule sio mtu mzuri kabisa. Ana roho ya peke yake. Alivyofanya hivyo akakimbia. Nikaona sio kesi. Kwani mimi nisiende? Kwenda ndo sijui alonipiga picha, alonipiga chideo, nani? Ndo nimejikuta nipo hatiani. Na kwa nini mimi nimeingizwa hatiani? Yule MC rafiki yangu ndo kitu niponza.
Sawa, nimekuelewa.
Shangilia sana mama harusi mwanao ameoa. Shangilia sana mama harusi mwanao ameoa. Aya, shangilia sana mama harusi mwanao ameoa. Aya, shangilia sana mama harusi mwanao ameoa. Shangilia sana mama harusi mwanao aolewa. Aleo mwanao ameoa. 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 Amemuoa kwa sheria mwanamke alomchagua.
Nisikilize wewe paka. Hapa kinachotakiwa useme ukweli na usinifikirie kama unavyonijua na usinione kwa sababu na mwili mkubwa ukanijua mimi mzembe mzembe. Niko tayari kwa kung fu, niko tayari kwa karate. Usiponiambia ukweli nitatoka na roho yako. Haya, sema ukweli.
Sikilize nikwambie wewe Rubanza, yaani wewe unitisha, hauna roho mbaya kunizidi mimi kimbaumbau, mwili mdogo, saundi ya bufa wewe. Nisikilize tena kwa umakini, au sio bwana? Mimi mwenzako, serikali kwangu ni mchumba tu, na hapo unaponiona mwenzako natembea na busta katika mfuko wangu. Kwa hiyo serikali hainitetemeshi. Na usichokijua Rubanza, roho ya Mungu mwili wa serikali na nzi shujaa anafia katika kidonda. Mimi nimekubali lolote liwepo.
Ah?
Ndio. Utaniua basi sema.
Sema. Nasema.
Acha nikwambie ukweli Rubanza. Kiukweli sisi tunahusika na kesi zote mbili. Na kesi ya pembe za ndovu, hiyo ni kesi ambayo inamuhusu mwenyekiti.
Wote mimi
Sasa utaniua sasa.
unasikia mwenyekiti akuuliza? Sema.
Nasema kweli, nasema kweli.
Sitaki kuamini kwamba muda si mrefu nimesikia kwamba umekamatwa kwa tuhuma ya kesi uliyoifanya, alafu sasa hivi tu na kuona ukiwa upo huru. Kuna kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na serikali ya hapa kijijini?
Bwana kaa silencer. Kaa kwa kutulia. Jamani. Hivi wewe utaamini lini? Mbona una imani wewe Muislamu? Wewe ustazi mzima imani huna katika swala la imani wewe hauna kabisa. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi sijaua. Ila wewe hujanipa nafasi ya kukwambia, hujataka nikuelezee vizuri, umetumia sheria mkononi ya kunipiga. Basi iko hivi. Walofanya tukio ni bwana MC, bwana Steno, kuna mtu anaitwa Bongobini, mtu mmoja mweusi kama Kalamawe. Ndio walofanya tukio na wako pale. Na mwenyekiti naye kabaka, mkeo kambaka mwenyekiti mpaka amemuua. Mimi nimesingiziwa tu, kwa hiyo naomba nielewe. Ukitaka yote kwa yote, fika pale, watu wanang'olewa meno.
Mimi siwezi kumsingizia mwenyekiti Rubanza. Ni ukweli kabisa kwamba mwenyekiti sisi ndio tulikuwa tunashirikiana naye katika kazi. Na isitoshe kazi ya mwisho tumeifanya pembe za ndovu. Ni yeye mwenyekiti ndio alikuwa anatutuma na kuhusiana na mauaji. Sisi hatujafanya mauaji, lakini tulihusika katika ubakaji. Na wenyewe unafahamu kabisa kipenda choro ula nyama mbichi. Yule mwanamke nilikuwa nampenda sana. Na alikuwa ananikazia sana mtaani Rubanza, unafahamu. Na mimi nilishindwa kukaza kwa nikaamua kabisa mimi niruke naye. Kwa hiyo unajua kabisa sisi wengine tumebarikiwa. Mungu ametubariki sisi wengine tuna 6 inchi. Hey!
Kiongozi,
Naam.
umebahatika kusema kweli?
Ya. Amezungumza ukweli wote.
Basi sawa, mimi naona hili jambo limekaa vizuri, na hizi taarifa zimfikie mwenyekiti, tujue jinsi gani anaweza kalisolve hili tatizo.
Afande Zigo, usiojua sana usiku wa kiza. Wanasemaga soda nayo ina gesi, lakini huwezi kupikia wali wala ugali. Kinachonisikitisha zaidi kwenye mfumo, mwenyekiti amehusika vilivyo. Na kama una kumbukumbu fresh, ile siku ambayo tuliwakimbiza kule, ule mzigo mwenyekiti anaujua. Kwa hiyo Afande Zigo, wazo langu mimi, hawa nitakuwa tuwachukue moja kwa moja tuwapeleke mahakamani, kama kumalizana kamalizane kule.
Basi sawa, iko vizuri.
Wanakatwa wengine miguu imekatika, masikio, wako pale wanaadhibiwa.
Kwa hiyo kumbe Kisofa hujahusika kabisa na hili swala.
Mie sihusiki na lolote na nakuahidi mimi siondoke katika kijiji tena, sikimbii. Nitakuwepo bega kwa bega na kesi mpaka wale wafungwe, mpaka wapelekwe sehemu husika na kesi iwakute, wahukumiwe, serikali ichukue mkondo wao. Kwa hiyo siwezi kuikimbia serikali, mimi nipo hapa ndani ya kijiji hiki.
Basi nakuomba unisamehe sana ndugu yangu, kwa maana dhana ni mbaya, na mimi nilisikia kuwa wewe ndio umefanya, nikakudhania kuwa umelifanya kweli hilo. Umeona, mwisho wa siku tukawa tuna ugomvi mkubwa, lakini nikuombe ndugu yangu nisamehe sana. Kumbe wewe ni ulikuwa unaijua tu siri ya kifo, ndio iko kilichokuponza. Kwa hiyo nisamehe sana ndugu yangu kwa kukudhania vibaya.
Mimi nishasamehe ustazi, nimesamehe hapa paka aera.
Nyinyi ndo mmeponzwa na wingi wa manyoya wa kanga. Kumbe kanga yenyewe mdogo, mkajikusanya wengi kuja kumla, kumbe ni manyoya.
Sasa twende msikitini.
Shehe wangu, mawazo yangu mimi kama ya kwako. Hivi nilikuwa nakuja huku kukutafuta. Una kanzu wewe? Mimi saa 7 twende msikitini.
Dile gali ya meli tumsipia lekaleke.
Kindi mwenyewe na kimanya deli hale choli cholia. Twende. Ah, huku. Unanipagawisha huku ndio msikitini. Ah, huku.
Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana, na ulivyoniambia kuwa unahitaji leo kuondoka nyumbani, na ndio maana nikaradhimika kukusindikiza, na nitakupeleka mpaka kwenye mabasi ya kuelekea huko nyumbani kwenu. Lakini tu yote kwa yote, mimi nakupenda, nakupenda sana. Tumekutana katika wakati mgumu sana, yaani hakuna ambaye anaweza kuamini mpaka hivi sasa hivi tuko katika furaha ya kutosha.
Ni kweli. Mimi mwenyewe nina furaha ambayo siwezi nikaielezea kwa sababu nimekutana na mtu wa pekee sana katika maisha yangu. Unajua kujitoa kwa ajili ya watu wengine ni kitu kigumu sana, lakini umeweza kufanya kazi ambayo hukutakiwa kuifanya. Ninakushukuru sana.
Asante sana. Yaani kifupi wenye roho hizo hapa duniani tuko wawili tu. Niko mimi na Mlishpul. Tuna roho fulani hivi za huruma sana. Yaani umefurahi?
Ninafurahi kusikia hivyo.
Hata mimi pia nimefurahi kukufahamu, kukuona. Basi tunaweza tukaenda nikakupeleka stendi kisha ukapata gari.
Chumvi, unafanya nini hapa? Na huyu ni nani? Ndio maana jana nilipopata taarifa kuwa umerudi kwenye hichi kijiji, nikaja kwako, sikubahatika kukukuta. Kumbe umeenda lala kwa huyu mwanamke. Huyu mwanamke ndo anafanya unisahau mimi.
Ah, sawa. Uzuri umejua kinyago cha mpapule. Ah, huyu bwana alikuwa demu wangu. Lakini demu wangu huyu alikuwa na tamaa. Wakati nimekuja kupambana na wewe huko, au sio bwana? Kumbe huko mwenzangu alikuwa anagawa uroda.
Hakika wewe ni shujaa kwa kumwokoa Chendu kutoka katika kijiji cha wafu. Japokuwa sio nguvu yako tu ilitumika na nguvu ya kakaangu ilitumika. Hakika wewe ni shujaa sana. Lakini inanisikitisha sana kuona wanawake kwenye hichi kijiji wanatamaa sana.
Wanawake katika kijiji hiki wana tamaa, unamaanisha nini?
Kwa mfano mpenzi wako Mishi uliyemwahidi kwamba utamuoa, lakini Mishi amekuwa sasa hivi anafosi sana ndoa kwa kugombania wanaume wawili. Anamgombania Zungu na mwanaume mmoja ana madredi dread hivi. Lakini ninachokushauri, huyu mwanamke ambaye yupo hapa nyumbani ni mwanamke mmoja ambaye ni mstaarabu, ana hekima na ni mwanamke ambaye anafaa kukaa katika ndoa. Kitu ambacho nakusii, naomba muoe huyu mwanamke na uachane na Mishi.
Ah, hiyo nimeipenda hiyo mdogo wangu. Nashukuru sana. Hakika wewe una ukarimu na unavyoonekana upole upole wako kama vile kaka yako huyu bwana Mbwego. Na upole wake ndio ulipompelekea babu yake kumpenda na kumkabidhi mkoba wa uganga, ndio maana anasaidia wenzake. Kwa hiyo hata kama kaka yako siku moja atakufa, uganga utakuwa unakuhusu kwa sababu unastahili kuwa mganga wa kienyeji. Una roho fulani hivi ya upole sana. Asante, nashukuru na hiyo nimeipenda hiyo. Sasa sijajua kama alikuwa amefanikiwa kugawa au ilikuwa ni aje, lakini alikuwa anapembeleza sana ndoa. Alikuwa na tamaa ya ndoa, anataka kuolewa na kila mtu. Kwa hiyo mimi nikaona kabisa hata nimepata hii taarifa bwana, niwekeze nguvu zangu kwako. Nenda kwa kaka yako mwambie shemeji yupo, ambaye shemeji yake ndo mimi. Nitakuja kuleta barua na nitamuoa. We kwenda zako, sikuoi.
Ndiyo, nilitaka kuolewa na wanaume tofauti tofauti, lakini kwa ajili yako nilipojua umeondoka, nilijua umenikimbia, hautaki kunioa. Lakini nilipopata taarifa kuwa umeenda msaidia Chendu, ndipo nilipoamua kuja kwako. Nimejua thamani yako, naomba unisamehe, bado nakupenda na nahitaji unioe.
Chumvi, hupaswi kumhukumu mtu ambaye amefanya kosa linafanana na wewe. Kama yeye amekusaliti kwa maneno, mbona wewe pia umemsaliti kwa vitendo?
Kausha bwana.
Nisikilize. Jana nilikwambia kuna kitu nataka nikwambie.
Sisi ndo paka ondoke wewe utaniambia.
Hapana, nilitaka nikwambie hivi. Mimi pia nyumbani niliacha mume.
Unasemaje wewe?
Mimi ni mke wa mtu, Chumvi.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi.